Somo langu la leo nimependa kulipatia kichwa kinachosema njaa kali inakuja itakayoipata dunia yote. Mstari wa kukumbuka Ufunuo wa Yohana 3 aya ya 3. Lakini mimi nimesummarize, nimechukua kipengele B ambacho kinasema walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Somo langu linahusu njaa inakuja itakayokuta dunia yote. Najua kuna maswali labda mtakuwa mnajiuliza kwamba ni njaa gani ambayo ninaiongelea hapa. Naomba niwaambie kitu kimoja. Sio muda mrefu sana hii jambo ambalo mnalisikia, ambalo mimi ninalisema mahali hapa, na neno ambalo mnalisoma katika Biblia zenu litakuja kufungwa na Mwenyezi Mungu. Hata mahubiri ambayo mnasikia kwa watumishi mbalimbali wa Mungu, wakiwepo maaskofu na wahubiri wakuu, yatakuja kufungwa siku moja. Kuna mtumishi mmoja alishasimama hapa mbele, napenda kumnukuu, ambaye alikuwa anasema kwamba kwenye Biblia imeandikwa katika Mithali 4 aya 17 ambayo inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni statement ndogo sana, lakini sisi huwa tunaichukulia kawaida kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu alisema kwamba watu waliokuwa wanaongelea wao sio sisi ambao tupo mjini, ambao tunaweza tukapata neno la Mungu mahali popote, tunaweza tukakutana mahali hapa tukalisikia neno lake. Hapana. Ambao wanaangamia kwa kukosa maarifa ni watu ambao wapo vijijini, ambao hata Biblia kununua kwao ni shida, hata redio tu kusikia neno la Mungu ni shida. Lakini sisi tuna neema hiyo, neno la Mungu tunalisikia. Hata mimi pia nipo mahali hapa ninawapatia maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mambo kadha wa kadha ambayo yataambatana na kufungwa kwa neno la Mungu kama kichwa changu kinavyosema. Baada tu ya neno la Mungu kuhubiriwa na kuwa ushuhuda, litafungwa. Kwa nini nasema hivyo? Sio Biblia yangu ninayosoma, hapana. Ni kwenye Biblia zenu ambazo mnazo. Fungua Warumi 9 aya ya 28. Warumi 9 aya ya 28. Nitasoma. Inasema, kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata. Tunaona kwamba baada ya neno la Mungu kuwa ushuhuda kwa watu wengi, watu wakapata kulijua neno la Mungu, yeye Mungu mwenyewe anasema kwamba atalikata baada ya sisi kulijua. Hapa tunamaanisha nini? Hata nyimbo zile za dini ambazo mnazisikia, maana pia ni neno la Mungu, zitafungwa pia. Kuanzia nyimbo za Mungu, mahubiri ambayo mnayasikia, hata Biblia mtashindwa kuisoma kabisa hizo siku zikifika. Na hizo siku zinakuja kama mwivi, yani kama Yesu alivyosema kwamba atakavyokuja yeye atakuja kama mwivi, hamtajua siku wala saa. Ndiyo itakavyokuja hili neno ambalo linakwambia litafungwa. Litakuja, halitaeleweka wapi litakalotokea, lakini litatimizika kwa sababu maneno ya Mungu yamewekwa ili yaweze kutimizika. Bwana Yesu asifiwe. Natambua mnanielewa. Jambo la pili ambalo litaambatana na kufungwa kwa neno la Mungu, njaa ya neno la Mungu itafuata baada tu ya neno lake kufungwa. Fungua Amosi 8:11 hadi 13. Amosi 8:11 hadi 13. Agano la Kale. Nitasoma. Bwana anasema, njaa itakayoipata dunia sio njaa ya chakula, bali ni neno la Mungu. Na watu ndipo watakapo tangatanga kutafuta kweli ya mambo na hawataipata tena. Hapa anaongelea kwamba msije mkazani kwamba nilivyosema njaa mkachukulia kwamba labda ni njaa ya chakula. Mungu anasema hapana, sio njaa ya chakula. Chakula huenda kikawepo, lakini neno lake litakuwa adimu kipindi hicho kikifika. Jambo jingine, ambalo litaambatana na kufungwa kwa neno la Mungu. La tatu linasema hata kama kuna nabii au mtumishi yoyote wa Mungu hataweza kulihubiri neno tena. Umeona kwamba hapo tunapata picha kwamba hata sisi hapa ambao tuna nafasi, yani Mungu katupatia kibali cha kuhubiri neno lake, baadaye tutafungwa, tutakapo hatuwezi hata kulihubiri neno lake tena, kwa sababu Mungu atakuwa kashalifunga neno lake. Hebu tuangalie kitabu cha Ezekieli 7 aya 26. Ezekieli 7 aya 26 inasema, madhara yatakuja juu ya madhara na habari ya shari juu ya shari, nao watakwenda kwa nabii kutaka maono, lakini hiyo sheria itampotea kuhani na mashauri yatawapotea wazee. Kumbe tunapata picha ile hali ambayo inatokea kama kuna nabii watu wanaenda kumfuata kwa ajili ya kutafsiria labda mambo yao, aidha ni ndoto au mambo yanayokuja baadaye. Neno la Mungu linasema kipindi hicho kikifika ambacho neno lake litafungwa, hata tukienda kwa hao manabii watakuwa hawana uwezo wa kutufunulia mambo yajayo, kwa sababu Mungu atakuwa kashafunga. Hata wakisema hivi wajaribu kumuuliza Mwenyezi Mungu, Mungu anasema hivi hata wapatia majibu, kwa sababu neno lake litakuwa tayari limeshafungwa. Alafu pia kitu kingine, saizi huwa tunapata nafasi yani kama tukihubiriwa au tukihudhuria mikutano mbalimbali, unakuta unafika ule wasaa na sasa ambao wanahitaji kumpokea Yesu au waokoke wapite mbele. Lakini kipindi hicho kikifika, ndugu zangu, my friend, niwaambie ukweli, haitakuwepo, hakutakuwa kuokoka tena. Yaani sisi ambao tutakuwa tumebahatika hiyo neema ya kuokoka na kumjua Mungu, mtakuwa mmepona. Hivyo ni ushauri pia tujitahidi kuwaombea wale watu ambao wapo nje, ambao hawajui nini maana ya wokovu, wanatangatanga kwa mambo ya kidunia bila abezi kwa mambo ya kiroho. Tujitahidi sana sisi ambao tumeokoka na kumpokea Yesu kuwaombea watu wao, maana kwa neema ya Mungu kama sisi alivyotufanya tukaokoka tukamjua yeye, anaweza kutenda kwa wao pia. Tusome tena kitabu cha Samueli wa kwanza aya ya 3 chapter 1. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kumbe tunaona kipindi hicho kikifika, yale mafunuo ambayo Mungu anatufunulia kwamba kesho itakuwa hivi, labda anawafunulia manabii, haitakuwepo. Mungu atakuwa amefunga. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kingine tusome Mika 3 aya ya 6 hadi ya 7. Mika 3 aya ya 6 hadi ya 7. Aliyekiona naomba atusomee. Nikiona maanisha Marko.
Neno la Mungu linasema, na hao waonaji watatahayarika, na wenye kubashiri watafadhaika, naam, hao wote watajifunika midomo yao, kwa maana hapana jawabu la
Amen. Umeona eh? Kumbe wakati huo ukifika, hata mkienda kuwafuata, midomo yao itakuwa imefungwa, yani watashindwa wajibu nini? Itabidi wakae kimya tu, kwa sababu wanaweza wakatabiri yakawa sio yale ambayo Mungu kawaongoza. Watakapo wanasema labda ya kwao. Yani kuta kipindi hicho kimefika, nabii yoyote au mtumishi yoyote wa Mungu akaongea kitu kuhusu Mungu, lazima atakuwa anasema kitu ambacho hakipo, kwa sababu yeye mwenyewe Mungu neno lake limesema hawatapata maono. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tunaelewana. Tukisoma Ufunuo 3 aya ya 2 hadi ya 3 inasema, Ufunuo 3 aya ya 2 hadi ya 3. Anasema, uwe mwenye kukesha Ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Naomba tusimame tuombe Mungu aweze kutupatia hekima na neema ya kupenda kulisikia neno lake na kuenenda katika neno linavyosema la Mungu.